Mgawanyo wa viongozi wakuu wa chama ambao wataongoza maandamano hayo ni kama ifuatavyo. Tarehe 22 mwezi huu wa 4, mwenyekiti wa chama taifa ataongoza maandamano mkoa wa Kagera, Bukoba. Tarehe 23 atakwenda mkoa wa Shinyanga ambayo ni kanda ya Serengeti, ataongoza maandamano Kahama. Tarehe 24 atarudi kanda ya Victoria, ataongoza maandamano ya Geita mjini. Tarehe 25 atarudi tena kanda ya Victoria ambako ataongoza maandamano Bariadi mjini. Tarehe 26 ataongoza Musoma mjini. Tarehe 27 atarudi Mwanza, ataongoza maandamano ya Mwanza na wakati huu yatafanyika Sengerema, wilaya ya Sengerema. Tarehe 28 ni siku ya Jumapili, atakuwa safarini kuelekea kanda ya kaskazini ambako tarehe 29 ataongoza mkoa wa Tanga na tarehe 30 atahitimisha mkoa wa Kilimanjaro. Hiyo ni ruti ya msafara wa mwenyekiti wa taifa. Makamu mwenyekiti wa chama bara Mheshimiwa Tundu Lissu, yeye ataanzia kanda ya kaskazini. Tarehe 25 ataongoza maandamano ya mkoa wa Arusha ambayo yatafanyika Arusha mjini. Tarehe 26 atakwenda kuongoza maandamano kanda ya kaskazini mkoa wa Manyara. Tarehe 27 ataingia kanda ya kati, ataongoza maandamano ya Singida mjini. Tarehe 28 ni siku ya Jumapili, atakuwa safarini kuelekea Dodoma ambako tarehe 29 ataongoza maandamano ya Dodoma mjini na atamalizia maandamano tarehe 30 mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tutakuwa na misafara ya viongozi wakuu miwili kama mnavyoona. Msafara mmoja utaongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, msafara wa pili utaongozwa na makamu mwenyekiti wa chama taifa.